Fanya.
Wewe hujasema kafanya, si kweli?
Alifanya.
Atuambie kazi gani na nani kamwandika?
Hakuandikwa.
Hakuandikwa. Sasa kama hakuandikwa, mbona afanye kazi? Hivi nikuulize dadangu, wewe unaweza kuanza kufagia hii barabara bila kuandikwa?
Na mimi nikuulize.
Anauliza kwanza, wewe unaweza kuanza kuchukua fagio ukaanzia kule ukafagia hiyo mpaka kule Kobe bila kuandikwa?
Inategemea.
Ushawaifagia bila kuandikwa hapa kwa hii barabara?
Eh.
Kwa hiyo kesho tena tuondolee hizi, zimekuwa nyingi na kulipa hamna. Swali lako nimpe mchungaji wakati unaenda. Uko na swali la kuuliza?
Niko nayo bado sijatoka pale kwa mwanzo.
Ah, utende kwa mwanzo.
Naomba unifungulie Mwanzo.
Mchungaji, tusalimiane.
Yes.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe.
Hata wewe mchungaji, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe pia.
Hebu kitabu cha Yohana 20:19. Huyu si mchungaji? Hebu msomee andiko huyu mchungaji.
20
19 Yohana.
19.
Yaani mchungaji, mngefundisha hivi kanisani, watu wote wangekuwa Waislamu. Tembea wewe.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Asante. Aha. Ndiyo. Maliza.
Akaja Yesu, akasimama katikati,
Alivyofika Yesu akasimama katikati kama nilivyosimama mimi, lakini mimi sio Yesu.
Akawaambia, amani iwe kwenu.
Akawaambia nini? Mpe. Umesikia hivyo?
Nimesikia.
Alipokuja Yesu kulikuwa na kumeharibika kule, watu wakarudisha milango yao mapema. Alipofika Yesu akasimama katikati yao akawaambia nini? Kwa mujibu wa Biblia.
Amani iwe juu yenu.
Asante sana. Ndio maana sisi Waislamu huwa tunasalimiana hivyo, amani iwe juu yenu, kwa sababu tumechukua mafunzo ya manabii wote waliotoka kwa Mungu kwamba tukikutana tutakiane amani. Lakini ukimsikia mtu akisema Bwana asifiwe, hiyo salamu haiko na mpango wa kuwepo hakuna. Na naongea maneno haya mchungaji yuko, na kama kuna salamu hiyo aeleze watu na kwa nini watu wanasalimiana Bwana asifiwe wakati ya salamu hiyo haijafundishwa na nabii yoyote ndani ya kitabu chochote. Kwa hiyo ukimwona mtu akisalimiana hivyo anaenda makosa, na maneno haya anasema mchungaji akiwa ama salamu hiyo iko kwa Biblia. Bwana asifiwe.
Kwa Biblia ndiyo haipo.
Haipo. Takbir! Sasa ikiwa wachungaji wenyewe wanajua, hebu kidogo tu mchungaji, kidogo tu, dakika moja. Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai, salamu sijaisikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mchungaji, habari yako?
Salamu.
Okay, kwa majina mimi naitwa Hassan Karioki. Mimi ni Muislamu kama Adam, kama Nuhu, kama Ibrahimu, kama Daudi na kama Yesu na kama Muhammad. Na wewe ni nani?
Naitwa Stefano.
Naam. Asante sana. Kuna swali?
Ningependa tu kusaidia dada ambaye tuko naye hapa, Mkristo mwenzangu.
Naam.
Napenda unisomee kitabu cha Mwanzo 2:1-3.
Haya, soma.
Mwanzo 2. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Naam.
Kidogo tu. Lingine ningependa unisomee kitabu cha Exodus ama Kutoka 20:8-10.
Asante sana.
20 ngapi? 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ah, chukua maiki mchungaji.
Asante.
Ehe. Hapo unamaanisha nini?
Nilikuwa nasaidia dada, siku ya Sabato ni siku ya kupumzika.
Na tumesikia kutoka kitabu cha Kutoka na kitabu cha Mwanzo.
Siku gani hiyo? Siku ya Sabato, siku ya Sabato ni siku gani?
Siku ya saba ambayo umeitenga.
Inaitwaje?
Jumamosi, Jumapili, Monday.
Hii kuna kuanzia Monday, Tuesday, Wednesday, Friday, Saturday, Sunday. Ni siku gani? Katika hizo siku saba, siku ya Sabato ni siku gani?
Naweza sema ya kwamba itategemea umeitenga. Ukiitenga ni Ijumaa ndio siku yako ya kuswali, ni sawa. Kama ni Jumamosi ni sawa. Kama ni Jumapili, bora upumzike na uweze siku usifanye chochote kulingana na maandiko.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, siku ya Sabato haijulikani ni siku gani.
Dada anasema ni Saturday.
Hebu mpatie dada. Dada unasemaje?
Siku ya saba
Siku ya saba ni siku gani?
yenye Mungu alipumzika ni Saturday.
Iko wapi katika Biblia? Wapi imeandikwa katika Biblia siku ya Sabato ni Jumamosi ama ni Saturday? Hata mchungaji mpatie nisaidie.
Najibu kidogo,
Ajibu dada yangu.
haijaandikwa kwa Biblia, lakini
Oh, very good.
ngoja nikujibu.
Haya.
Imesemekana Mungu alifanya kazi siku 6 na siku ya 7 akapumzika.
Aha.
Mungu hachoki. Qur'an.
Nauliza hivi, ngoja kidogo.
Kwa hivyo siku ya
Wakati Yesu alikuja, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Wacha nimsaidie.
Wakati Yesu alikuja, si lazima afuate maneno ya Mungu? Apumzike siku gani?
Ya saba.
Yesu alipumzika wapi?
Alifanya kazi siku 6, siku ya saba akapumzika.
Haya, mpe nikusaidie. 5:17 Yohana.
Kwanza mimi Matthew
Ngoja nikusaidie kidogo. Tunaongea sasa, tunauliza.
5 5 5:17
5:17 Yohana. Ehe.
17.
Nisemaje?
Akawajibu, Baba yangu.
Yesu akawajibu, angalia we mama, mama nisikize, wachana na ule akakuja chini kama unataka una swali. Wachana na mama, acha ukochi mama ukiwa nje. Mtu anaingia wa kiwanja field ndio kuna kazi mzuri.
Akawajibu,
Hebu sikiza vile vile Yesu anasema sasa. Sikiza.
akawajibu,
Si mnasema Yesu, mnasema hata Mungu alifanya siku zote, hadi alifanya siku ya sita akapumzika. Msikize habari ya Yesu anasemaje.
akawajibu, Baba yangu
Akawajibu Yesu, Baba yangu ambaye ni Mungu.
anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi.
Aha. Hata sasa. Aha. Mpe maiki. Yesu, Wayahudi walianza kumnung'unika na kusema amemponyesha mtu siku ya gani?
saba.
Na haifai mtu afanye nini? Ndio kaajibu Yesu akamwambia, Baba yangu mimi anafanya kazi hata. Na hiyo ilikuwa ni siku gani? Ambayo ni siku gani? Jumamosi. Kumbe hata Mungu anafanya kazi mpaka siku gani? Takbir. Na ndio maneno haya. Mbe mchungaji, swali naye. Mungu hachoki. Sasa nikuulize, kama Mungu anachoka, anachoka. Jumamosi amerelax, na peponi iko pale. Sasa zote tuingie peponi. Ikosekane mtu akwenda motoni. Kwa sababu kama anachoka, sisi milango ya peponi itakuwa wazi. Siku hiyo amechoka, tunaenda tunapenya, tunaingia sisi zote. Alafu watu wa motoni wakosekane. Haya, mchungaji, leta swali lako. Kama nikuulize.
Kitabu cha Mathayo 28 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba baada ya Sabato alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalena yule Maria mwingine walikwenda kulitazama. Baada ya Sabato alfajiri.
Siku gani mchungaji?
Siku gani?
Which day? Ina jina ama haina? Kama haina sema haina. Twende mbele.
Ndiyo haijawekwa hapo, ilikuwa Jumamosi.
Oh, that's good. Kumbe haijawekwa. Kumbe haijawekwa. Haya. Na dakika moja naambiwa, mchungaji, mimi nakuuliza swali moja. Na hilo nitauliza kesho. Lakini sisi tumefunga saa hii.
Naam.
Tunafunga mwezi unaitwa Ramadhani.
Naam.
Kwa mujibu wa Biblia, mna nyinyi mnaamrishwa mfunge mwezi gani?
Sie hatunaga wakati maalum wa kufunga, kwa sababu wakati wowote unaweza sema kwamba ninachukua siku 3 sitakula chochote, ninaomba na unafunga.
Hiyo haina shida.
Naam.
Hata sisi kuna wakati tunafunga Monday na Thursday. Unasikia?
Naam.
Lakini wana wa Israeli walikuwa wanafunga wote pamoja mwezi gani?
Acha nikujibu kesho.
Kesho. Kesho eh? Sasa mimi wacha nikusaidie basi nikukopeshe, lakini utanirudishia kesho. Utanirudishia kesho. Wewe ulikuwa unaanza? Haya, mpe wewe.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Haya, mpe huyo. Yeremia 36 aya 9. Hiyo ndio ya mwisho tukifunga mwaka.
Yeremia
Haya, nataka usikize vizuri na uchukue kalamu uandike, uende uangalie Biblia yako eh. Haya, soma.
36
36 Yeremia 9.
9. Basi Baruku mwana wa Neria 36
Yeremia 36:9.
36. Basi ikawa katika mwaka wa tano
Ikawa katika mwezi wa 5, ndiyo.
wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda wa kenda
Ndiyo. Katika mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi?
kenda.
Hebu mbe mchungaji, mwezi wa kenda ni mwezi gani?
Kenda ni 9.
Ni 9 eh? Na sisi tunafunga Uislamu mwezi wa kenda ambayo inaitwa Ramadhani. In the Islamic. Haya, kesho. Nafikiri tuna